Ya jijini Dar es Salaam, na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Mbowe hatukuwa na wagombea sahihi kwenye uchaguzi wa mwaka 2020. Mwenyekiti wa Chadema Taifa Freeman Mbowe amesema baadhi ya wagombea hawakuwa wakikubalika kwenye maeneo waliogombea katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Mbowe ameendelea kusema, nakiri kuwa maeneo mengi tulikuwa na wagombea sahihi, lakini maeneo kadhaa tulikuwa na wagombea dhaifu. Huo ni ukweli na haupingiki, kwa sababu Waswahili wanasema wali wa kushiba huonekana kwenye sahani. Mbowe ameendelea kusema sasa hivi wanachama wetu ambao hawazidi umri wa miaka 45, hii ni dalili nzuri kwamba upinzani utakuwa imara zaidi, lakini tunapambana kuhakikisha kila kitu kinachofanywa kinafanyika kidijitali. Ni kauli ya Mbowe, mwenyekiti wa Chadema Taifa. Hatukuwa na wagombea sahihi kwenye uchaguzi wa mwaka 2020. Na taarifa kutoka mjini Morogoro, watu 34 mbaroni kwa tuhuma za kukwapua pochi wakitumia bodaboda. Jeshi la polisi linawashikilia vijana 34 kwa tuhuma za wizi wa kukwapua mali za wananchi kwa kutumia pikipiki, ambapo pikipiki 8 zinashikiliwa na jeshi la polisi. Kamanda wa polisi ACPCP Fortunatus Musilimu amesema watuhumiwa wamekamatwa katika maeneo Mtawala, Kibadage, Mwenda Pongo na Mwembe Songwe, mji mpya manispaa Morogoro, ambapo hupatikana vijana wawili kwenye pikipiki na kuvizia watembea kwa miguu wanaongea na simu au walioshikilia mikoba na kukwapua. Ni taarifa kutoka mjini Morogoro, watu 34 mbaroni kwa tuhuma za kukwapua pochi wakitumia bodaboda. Na taarifa kutoka jijini Dodoma, serikali kokeini na heroini kilo 426,363 zilikamatwa mwaka 2019 2020. Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Kazi, Vijana, Ajira na Watu wenye Ulemavu, Jenista Mhagama amesema katika kipindi cha mwaka 2019 hadi mwaka 2020 jumla ya dawa za kulevya kilo 426,363, pia bangi na mirungi tani 26.34 zilikamatwa. Jenista Mhagama amesema serikali imebaini mitandao ya wafanyabiashara wakubwa dawa za kulevya na imekamilisha ulinzi wa majini, nchi kavu na kwenye viwanda vya ndege kupambana na biashara hiyo. Watuhumiwa 124 wamekamatwa katika kipindi cha Januari mwaka 2020 hadi Mei 2021, ambapo 23 wametiwa hatiani, huku mchakato wa mashauri 40 yakihusisha watuhumiwa wengine ukiwa unaendelea mahakamani. Taarifa kutoka jijini Dodoma, serikali kokeini na heroini kilo 426,363 zilikamatwa mwaka 2019 2020. Mwekezaji akamatwa kwa tuhuma za kutorosha madini. Mkuu wa wilaya ya Ulanga Ngolo Malenya na kamati yake ya usalama wamemkamata mwekezaji Junior Kasanga na wenzake tuhuma za kutorosha dhahabu. Raia wa China ni miongoni mwa waliokuwa wakishirikiana na Kasanga. Dhahabu hiyo ilichimbwa katika mgodi wa Isianga wilaya ya Ulanga mkoani Morogoro, na walimkamata Ngolo Malenya mwekezaji kwa tuhuma za kutorosha madini yayo. Ni taarifa kutoka mjini Morogoro, mwekezaji akamatwa kwa tuhuma za kutorosha madini. Na taarifa kutoka nchini Kenya, aweka maiti ya mama yake barabarani baada ya mochwari kukataa kuhifadhi mwili. Mwanamke huyo amesema mama yake alilazwa hospitali ya rufaa ya Vihiga Mei 31 na kufariki Juni 1 asubuhi. Amelalamika katika video iliyosambaa Facebook akisema wahudumu wa mochwari wamekataa kuhifadhi mwili wa mpendwa mama yake. Sababu za mwili huo kukataliwa ndo bado hazijawekwa wazi na kumlazimu mwanamke huyo kuvuta maiti mpaka barabarani akitaka marehemu atendewe haki. Ni taarifa kutoka nchini Kenya, aweka maiti ya mama yake barabarani baada ya mochwari kukataa kuhifadhi mwili wa marehemu. Na taarifa kutoka nchini Mali, Umoja wa Afrika wasimamisha kwa muda wanachama wa Mali.
Umoja wa Afrika AU umeondoa kwa muda wanachama wa Mali kufuatia mapinduzi ya kijeshi ya wiki iliyopita, ikiwa ni ya pili ndani ya kipindi cha miezi 9. Mapinduzi ya kwanza yalifanyika Agosti 20 mwaka 2020 na nchi ilirejea katika hali ya utulivu baada ya kutangazwa kwa viongozi wa kiraia kuongoza serikali ya mpito. Utawala huo umepinduliwa tena na AU imeamua kuitenga Mali ikitanguliwa na ECOWAS ambayo iliwafutia wanachama mara baada ya mapinduzi. Ni taarifa kutoka nchini Mali. Umoja wa Afrika wasimamisha kwa muda wanachama wa Mali. Na taarifa kutoka huko Katavi, gereza la Mpanda lina idadi kubwa ya mahabusu wa mauaji. Makatibu wa Wizara ya Katiba na Sheria, Wizara ya Ofisi Rais, Management, Utumishi wa Umma na Utawala Bora na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii na Watoto wamepanga kuunda timu ya uchunguzi baada ya kukuta watuhumiwa wa mauaji 160. Katika mahojiano hayo, mahabusu hao wamedai wengi wao wamebambikizwa kesi hizo na walikamatwa katika zoazoa ya polisi. Mahabusu wa kiume wenye kesi za mauaji wako 151 na mahabusu wa kike wenye kesi za mauaji ni wanawake 9. Ni taarifa hiyo kutoka Katavi. Gereza la Mpanda lina idadi kubwa ya mahabusu wa mauaji. Na taarifa kutoka nchini Uganda, Yoweri Kaguta Museveni asema walinzi wangewaua waliomshambulia Jenerali Wamala. Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni amesikitishwa na tukio la kushambuliwa kwa risasi waziri wa ujenzi na uchukuzi Jenerali Katumba Wamala. Amelaumu walinzi akisema walitakiwa kuwapiga waliomshambulia Jenerali Wamala badala ya kupiga risasi hewani, na walipaswa kuwaua na sio kuwatishia. Jenerali Wamala alishambuliwa na vijana waliokuwa na pikipiki na Rais Museveni amesema watadhibiti uhalifu wote unaofanywa mara kwa mara nchini Uganda na vijana wa bodaboda. Ni taarifa kutoka nchini Uganda. Rais Yoweri Kaguta Museveni asema walinzi wangewaua waliomshambulia Jenerali Wamala. Na katika michezo na burudani, Carlo Ancelotti kurejea Real Madrid. Kocha wa Everton Carlo Ancelotti anatarajiwa kujiunga tena na klabu ya Real Madrid, miamba wa Hispania, baada ya kuondoka mwaka 2015. Mazungumzo ya kuvunja mkataba wake na Everton yanaendelea kati ya timu hizo mbili zikiendelea na mahojiano. Ancelotti alijiunga na Everton mwaka 2019 akitokea Napoli kwa kandarasi ya miaka 5 mpaka mwaka 2024. Huku Carlo Ancelotti anaingia katika klabu ya Real Madrid inayoachwa na Zinedine Yazid Zidane, mchezaji wa zamani wa taifa la Ufaransa aliyechukua klabu yao kwa kuifundisha kwa msimu wa mwaka 2020-2021. Zinedine Yazid Zidane anaachia klabu hiyo baada ya msimu wa mwaka 2020-2021 kutofanikiwa kubeba kombe lolote, huku kombe la ligi likienda kwa mahasimu wao Atletico de Madrid. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.